Huna chako, huna, huna cha kujiringia, huna, huna wewe, huna, huna cha kujiringia, huna, huna wewe, huna, huna cha kujiringia, huna, huna chako wewe, huna cha kujiringia, huna. Hey, nataka nikwambie hapa duniani tulikuja bila na tutarudi bila. Hakuna kitu chetu ambacho tumejitengenezea huku tutakachoondoka nacho. Kila kitu ni mali ya Mungu. Wewe na mimi tu mali ya Mungu. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Huna chako, huna cha kuringa. Punguza maringo duniani kwa sababu utaondoka wewe na utaacha kila kitu. Nikisoma Yohana wa kwanza mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 17, Biblia inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kisoma Yakobo 4 mstari wa 14 inasema uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Kisoma Luka 12 mstari wa 20 inasema mpumbavu wewe, vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Wewe vitu ambavyo umejiwekea, umejinunulia maufa, masabufa, umenunulia mashamba, umenunua magari, umejenga manyumba makubwa makubwa, vitu vyote hivyo vitakuwa vya nani? Maana wewe utaondoka, vitakuwa vya nani? Hata hao utakaoachia bado pia wataondoka, vitakuwa vya nani? Cha msingi hapa imesema mtu afanye mapenzi ya Mungu ili adumu. Kudumu kwake ni kwamba utaishi maisha ya milele baada ya kuondoka hapa duniani. Kisoma Mithali 27 mstari wa kwanza, Biblia inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Usijisifu kwa ajili ya kesho ukasema, oh, mimi nimejenga, mimi oh, niko sawa, niko sorted, my future is secured. Your future might be secured, but you are not secured heaven. You have not secured a place heaven. Je, umetengeneza future yako, lakini mahusiano yako na Mungu, je, kule ambako utakoenda baada ya wewe kuondoka duniani umeshakutengeneza pia, ama umetengeneza mali za duniani peke yake? Yakobo mlango wa 4 mstari wa 14 vile inasema uzima wenu ni nini? Maana nyinyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha utoweka. Sisi ni kama mvuke, tunaonekana kwa muda huu, leo tunaishi, kesho hatupo duniani. Je, baada ya wakati ambapo roho zetu zimechukuliwa, zimeondoka katika miili yetu, tutakuwa wageni wa nani? Tafakari hiyo. Tunaposoma Yohana wa kwanza mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 17 inasema dunia inapita pamoja na tamaa zake. Dunia inapita pamoja na kila kitu tunachokiona huku duniani. Na pia tutasoma Wakorintho wa pili mstari wa sita, mlango wa sita mstari wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa sita mstari wa pili inasema ya kwamba tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Unahitaji umpokee Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukapate kujitengenezea maisha baada ya kifo. Kwa sababu kifo ni lazima na kila mtu lazima atauonja mauti. Je, wakati umeuonja mauti bila Yesu Kristo wewe ni bure. Bila Yesu wewe ni bure, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ambaye ni Mungu bila kupitia kwa Yesu Kristo. Unahitaji umpokee Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili ujitengenezee maisha baada ya kifo. Kule mbinguni ni kuimba haleluya, maziwa asali na mengi na mengi na mengi ambayo utakuwa umejitengenezea uishi baada ya kuishi. Kama unataka kuendeleza kuishi kwa raha na uendelee kuishi na raha, mpokee Yesu leo na maisha yako hayatabaki kuwa sawa. Hapo ndo utapata furaha ya kudumu, furaha ya milele, furaha isiyo na kifani.
Mungu akubariki.